Inquiries and services call 0707967032, 0707967032. Thank you.
Senior Dave TV.
Senior. Senior. Jamaa.
Kana ako wapi afungue mlango?
Senior.
Director, nani huyu?
Uko wapi?
Oh, Mr. Fredrick, niko choo bana. Kidogo tu.
Yeah?
Niko choo nakuja.
Ati uko choo?
Yes.
Hebu harakisha. Tusaidie.
Sawa sawa.
Kwani haumalizi?
Kwani hicho anataka wala? Pamoja mwanzo kimaliza.
Senior.
Yes.
Usifungue milango.
Kidogo tu mkubwa. Niko choo bana. Namaliza. Halo sir.
Uko aje?
Niko best.
Eh?
Niko sawa. Niko choo.
Unakaa choo wana, kwa nini hauchukui simu yangu?
Umepiga?
Simu yangu nimepika hapo
Juu hata nimekuwa pole sana.
na simu uko nayo kwa choo.
My God. Sikuwa naisikia, ilikuwa silent. Habari yako Mr. Jared?
Siko poa.
Tunaweza ongea dakika kidogo?
Yeah, there's no problem. Kuna shida?
Twende.
Hello. Kuna shida? Ama kila kitu iko sawa?
Ukae chini, unaniangalia aje?
Oh. Yes.
Uko aje?
Niko best.
Wewe.
Yes.
Uko best.
Kabisa.
Hakuna shida ya mahali.
Ni uchungu tu wa babangu.
Eh?
Ni uchungu tu wa babangu.
Fanya kichwa hivi. Fanya hivi na nguvu. Unasikia kuna kitu, kuna waya haijakonektiwa.
Nasikia iko sawa. Kwani kuna shida sa? Maybe I apologize.
Are you very normal? Say.
Yes. I'm normal.
Senior Dave.
Yes.
Nataka tuongee.
Okay.
Nimekasirika na wewe vibaya sana.
Can't work like this.
Yaani unasema uko sawa?
Niko sawa.
Hauna shida yoyote? Kama uko sawa ni vizuri.
Yes.
So I want you to tell me the truth.
Okay.
There is something I fail to understand in you and even in the investigation that we are undertaking now.
Kama uko sawa nataka uniambie ukweli, lakini kama uko sawa nione vile nitafanya.
Yes, sir.
Ukikumbuka pale nikianza hii kesi nilikwambia it is not a child play.
You told me.
Did I mention something like that?
Yes.
But tumekuwa na wewe senior tukifanya kazi, but kuna mambo zingine unafanyanga ambayo zinanifanya nikasirishe. Yaani nikasirike kabisa na wewe. You are my friend, you call yourself my friend. And it is true you are my friend. Na kuna zile vitu zingine ambayo unafanyanga, you risk my job, you risk my life, you risk your life, you risk even the life of your family. Na ni zile vitu ambayo unafanya ukijua, si ndio unafanya kama hujui. So I think you have got a lot of information ambayo unafaa kuniambia. In fact, I don't care whether utanichukia ama kuna mtu mwingine ambaye atanichukia mahali. But I think we will not work that way.
It can't.
You will not work that way.
It can't. After all we've been going through, and you also involved, you also seen these are the kind of things you can do in senior.
Tumeenda na wewe mpaka huko kutafuta magaidi, kutafuta baba yako, kutafuta wale wafanyikazi wako. Na most important tulikuwa tunatafuta baba yako, si hata mtu mwingine. Juu ukiajiri mtu akiwa amechukuliwa mara akiwa amekugeuka, unaachana na yeye. Atafute kwingine ama utafute mtu mwingine. Na hao watu hawakuwa wanafanya hii kitu kwa kupenda kwao. Kulingana na vile nilikuwa naona ni wale watu wanatumika. But still unajua senior, many times nimekuona mambo na hii kamera sijui, but nilienda nikakuelewa nikasema pale ni sawa, endelea kumulika hiyo kamera kama hapo ndio utapata unga. Unaona? Lakini umenikosea. Na hujanikosea mara hii, sio mara ya kwanza umenikosea. And I'm afraid maybe you will not, the end results will not please you. I'm very sorry. Tunaweza ongea hivi alafu mwishowe tukosane.
Yeah.
Better tukosane tukae tukiwa tunaheshimiana. That will be good.
Ni kweli.
Ndio?
True.
And we are going to do it. Maybe hujaelewa ni nini najaribu kukwambia. Tumekuwa tukifanya hii mission, si ndio?
Yeah.
Why are you risking our life? Why are you even risking your life? Do you love yourself?
True. I love myself.
Do you love the life of this girl here?
Yes, totally true.
Do you really, really? I don't think.
Are you for real, Cindy? Nani? Baba Cynthia?
Yeah. Yes.
I don't think.
Senior, there is something I warned you last time. You know, kufanya kosa sio kosa, si ndio?
Yes.
Kurudia kosa ni hii yako hata ni madharau.
Ndio kosa.
Mimi najua after this kuna yule mtu atanijaji. But I fail to understand you in some points.
What have I done, sir?
Usione na smile hivyo ufikirie niko na furaha.
You mean, are you playing us?
Uone niko na furaha. Wajua
Or do you literally mean you don't know whatever you've done?
you are a very clever person. You are a very bright man.
You know, najaribu
Na unajua ile kitu unajaribu kuniuliza, unajua kitu vizuri sana unajua. Unaona? But still you have the audacity to ask me what have you done?
Yeah.
Jana ulikuwa wapi?
jana nimeshida town juu ile wakati tulienda mission, vitu zangu za kazi ziliharibika, ambayo ni kamera.
We know.
Ilinyeshewa ikaingiza maji. Hata hii tuko nayo tunatumia ni huyu cameraman, camera woman ameomba brother yake, that is camera lady.
Ni camera lady.
Whichever name you call it, the point is taken home.
Yeah. So ni yeye ameomba brother yake, tukasaidiwa na hii kidogo before yetu ikuwe sawa. So in fact hata nailipa.
Senior, where were you yesterday?
So nimeshida town, wakati nilikuja hapa nikaingia tu live na nika-update mafansi wangu what is happening. Yani nikawaambia wakati tulienda pale mission, kamera yangu iliingiza maji na vile iliweza kuingiza maji haifanyi kazi. Little did I know that brother ya huyu pia yeye kuna time, so tukaongea naye akaniambia atanihaisha for that time before yangu ikuwe sawa, na nikaingia live nika update mafans. Then after kuingia live ndio nilipata message kwa ule jamaa, unajua natumianga ile namba ya niliwaonyesha ya USA. So hiyo namba nilipatia mkubwa, akaniambia hiyo haiwezi tuhakika kwa sababu ni namba ambayo haiko ya Kenya. So hata ukichunguza itakupea the wrong information. Na pale harakati ndio tukaingia na yeye, nikapata kuna kitu anataka kusema na nikasikia maneno yenye alikuwa anaongea. Mimi nika end the life na nikaachana na yeye. Nikasema tu kwa sababu alikuwa ananiambia, oh, ulikuwa unajifanya you have my parents, you have my brother and whatever. Na mimi nikasema who I am. Ndio sasa nikaachana na yeye kwa sababu hawa wazazi ambao maybe walikuwa wameshikwa na Officer Charles, na vile Officer Charles alipata ile ugonjwa ikakuwa sasa sijui venye kulienda.
Senior,
Yes sir.
unaongea mingi sana na hutaki kusema ile kitu ambayo umeulizwa. What is your job? Unafanya kazi gani?
My job, I'm a content creator.
Good.
I earn a living through creating content. Inaweza kuwa ni content iko na shida, inaweza kuwa ni content iko na machozi.
Good, no, the point is at home, you are a content creator, ndio?
But what do you think if today I die or Mr. Fred dies, will you take care of the family?
It will be hard for me.
Will you be happy?
I will be crying.
You'll be crying.
Yes.
So you won't be happy. And you won't take care of the two families.
I can't.
So now,
It will be hard for me.
let me just ask you a very simple question. Do you know how to differentiate between a serious business and the content? Why are you creating a content while risking your life?
In serious business.
This is the only the mode of living for me, because I don't have any other job apart from this. I know I made a mistake creating content where it is not necessary, but talking the truth, it is not my will. Because by the end of the day, sir, I have the bill to pay.
It is whose will?
I have the bill to pay. Right now, I'm overstressed because my camera has already broken down.
Naona wewe unaongelea tu mambo na kamera, mambo na kamera, sijui nini kwa nini. Najua hiyo ndio tool yako ya kutafuta kitu. But let me ask you a question, senior.
Yes.
Mimi sitaki kukaa hapa sana. Nasikia nimeanza kukasirika na sitakangi kufanya vitu zangu nikikasirika. Ndio maana saa zingine hata na smile kidogo. Unaona?
Yes.
Because nikikasirika I can do anything stupid to you or to any other person.
I know that.
But I don't want to that. Sitaki tufikishane hapo.
Yes, sir.
Unajua kazi yangu?
I know your job.
Good. Who gave you permission ukiingia live Uongee na wale watu ambaye haufai kuongea na wao, ambaye wanaweka maisha yako hatarini. Mlikuwa na live na nani jana?
Sikuwa na yeye.
Answer me, just answer me.
Ulikuwa live na nani jana? A very simple question, senior.
Mlikuwa live na nani jana?
Nilikuwa live na mafans wangu na pia huyo gaidi. Na kusema ukweli, naitwa Cholea.
Anaitwa nani? Good.
Senior.
Let that be the very last time you mention that name. Tunaelewana?
Okay.
Do you have any question there? Do you need any clarification?
Maybe yes. What will be the reason
Senior, you are learned, right?
or why I shouldn't?
And I know you went through the high school education.
You know,
You know this book, Betrayal in the City. Listen.
because this man, unajua officer nisikize pia.
No, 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 no. Listen.
This man has kidnapped my dad.
Do you know what betrayal is?
Wacha nikupeleke polepole.
Namtaja.
Senior.
Kwani kunaendaje?
Wacha nikupeleke polepole. Huh? Nimesema let that be the very last time you mention that name. Wajua sijamaliza hiyo statement yangu, so from there you know you can even judge me. You can call me names. Huh? I have done.
Can I take some water, sir?
No problem. But fanya hivi. Huh?
I'm overstressed, sir.
Huh?
I'm overstressed, man.
What's stressing you?
You want to take water, where's that water?
Anyway, continue, sir. I'm not feeling well.
Sina kwa nini nafanya na wewe kazi? Huh? Alafu you tend to risk our life.
I'm sorry, sir, if I made a mistake.
Bado uko na ile nini, mtu ambaye you claim wamechukua wazazi wako, wamechukua wale nini, wameficha watu, bado unaongea na hao watu, unawa invite life. How dare you?
How sure is it that your life is safe?
By the time unafanya hivyo, location zako ziko on. Mimi ni jana niliona, nilijia nini na nikaona. Unataka pia wewe wakuje wakuchukue hapa.
No.
What are you doing?
Kando na hiyo, your studio is known. Your studio location is well known. Wanajua hapa. Umekuja usiku, umeingia live hapa, uko peke yako, uko na huyu msichana hapa. Umeingia live, unaongea na fans wako. And then you invite Gaidi.
Someone you claim to have kidnapped your parents.
And for your information, let me tell you something. Mimi usifikirie nalalanga pale nikienda pale. Mimi nafikirianga mambo mingi sana. Vile all this nonsense will come to an end. Na ukumbuke tukiongea na wewe pale nikianza hiyo nini ama tukijuana na wewe, nilikwambia me I'm not here to please anyone. And if you think I'm here to please you, then I'm very sorry. Ama kama kuna mtu mwingine anafikiria niko hapa kumplease, you'll be disappointed.
We are here purposely for serious businesses.
Huyu jamaa unasema sijui amefanya nini, amefanya nini, mara yeye hawa ni wafanyikazi. Senior, ile information ambayo niko nayo hapa nikikuambia sasa hivi hata kwa utaanguka.
Yes, sir.
Na kila siku nafanya, najaribu nifanye nione vile hii maneno itakuja kuisha. But mimi nikitoka hivi, wewe mara umeingia live, mara unaongea na kina nani, mara unafanya nini. You are risking our life, senior. And the most important, you are risking even your life and even the life of your family. Ukuja hapa utuambie sijui director amechukuliwa, mara nani amechukuliwa, mara wewe umefanyiwa 1 2 3.
And you are involved with them.
I'm sorry, sir.
I didn't know I'm doing the wrong thing.
Na nilikuwa nataka hii nini yote tuweke hii nini iende Citizen. And that's what I was organizing up outside there. Lazima itawekwa kwa ile nini kubwa ile. That's what I was organizing there. Behind me, wewe unakuja unaongea na wale watu wengine pale. Does it even make sense? Let me tell you one thing.
Let me say,
Let me tell you one thing. Unaona huyu mwenye unafikiria sijui anafanya nini, huyo ni mfanyikazi.
Yes.
And we have to uproot this tree. We don't want to cut it. We want to uproot it.
Yeah.
Kama umepanda miti pale nyumbani na utaki hiyo, ukikata itamea tena.
true.
So we want to uproot it. So for your information, Chorea or whatever, whichever name you call him, huyo ni mfanyikazi, kuna yule mtu ako juu yake.